Shem, leo nimekuita hapa, kuna kitu nahitaji tuzungumze, lakini nahitaji umakini wako mkubwa sana kwenye mazungumzo haya.
Shem bwana, unajua kabisa niko makini hasa kwenye swala la kazi na biashara.
Shemeji, siko hapa kwa ajili ya kuzungumzia kazi wala biashara, ila leo niko hapa nahitaji kuzungumza na wewe kuhusiana na ndoa yako.
Ndoa yangu kuna tatizo gani?
Tatizo ni kwamba unamfanya mumeo hajihisi hana thamani tena kwenye ndoa yake.
Kwa hiyo Faiz kakutuma sio?
Hapana, Faiz hajanituma na wala haelewi chochote kuhusiana na makutano yetu mimi na wewe leo hapa.
Mke wangu. Mke wangu. Hivi unajua toka umeanza kazi, utaratibu hapa nyumbani umebadilika kabisa.
Unamaanisha nini mume wangu?
Taratibu za hapa nyumbani zinaenda ndivyo sivyo. Yaani sili chakula kwa wakati. Sili chakula kizuri. Na muda mwingine mimi narudi hapa nyumbani hapajapikwa kabisa. Na unajua fika kama mimi siwezi kula chakula sehemu nyingine yote zaidi hapa nyumbani. Ni mara kibao naondoka kwenda kazini bila kunywa chai.
Lakini mume wangu, si unaongea tu na Nasra. Mbona anajua kupika kabisa na anakupikia tu vizuri.
Mke wangu, mimi sijamuoa Nasra. Mimi sijamuoa Nasra kabisa. Mimi nimekuoa wewe. Na wewe ndio mke wangu. Habari za Nasra zinakujaje? Nasra tumemleta hapa nyumbani kwa ajili ya kukaa na nyumba. Unayepaswa kunipikia humu ndani ni wewe na sio Nasra. Na ambaye anatakiwa kujua taratibu zangu, mimi nimekula na kula nini na nini, ni wewe, sio Nasra. Sasa unavyoniambia habari za Nasra, mimi Nasra ananihusu. Nasra ni mdogo wako wewe. Yaani kazi inakufanya unakuwa busy kiasi cha kwamba hujui hata mume wako yukoje. Nakuja hapa nyumbani unaniambia Nasra, nakuja mimi mwingine hapajapikwa kabisa. Nasra yenyewe hayupo hapa nyumbani.
Mume wangu, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Sawa, jitahidi kwa sababu mimi sipendi.
Nimeona kuna tatizo kubwa sana hapa kwenye ndoa yenu.
Kwa hiyo unataka kusema nini?
Shem, hii kazi yako hii inataka kuvuruga ndoa yako kwa sababu inachukua nafasi ambayo Faiz anapaswa kuwa nayo. Sikia Shem, Faiz sasa hivi anajiona hana nafasi tena kwako, hana mamlaka ndani ya nyumba yake, haoni thamani na umuhimu wake kwako. Shemeji, ukiendelea kuthamini kazi yako na kuizingatia na kumpuuza mumeo kama unavyofanya sasa, utakuja kujuta baadaye.
We vipi?
Mkuju umeshika. Ndanga koji.
Afu unajua una masiala wewe.
Mimi nakwambia kwa nitajikojolea hivyo.
Kwa hapo utakwenda kukojoa wapi hapa?
Si hapo nenda kwenye kichochoro kile pale ndo kujoa mara moja.
Wewe utanikuta hapo dukani.
Dada bwana. Sasa je?
Unga 350, mafuta 500
Sasa hivi.
na ndizi. Salama.
Eti unatembeza kupima?
Fresh.
Tomato.
Fresh.
Anapata wapi eti hapa?
Nyosha hii barabara hapo hapo chini kuna genge. Utapata mahitaji yako hapo.
Aya, asante.
Boa mimi kweli. Mimi siwezi kufunga hata Mungu tena. Kufunga mimi na jua kali hili. Atanisamee.
We Chodo. He? Umewezalilisha hivyo.
Dada koo limenkauka, nilikuwa siwezi hata kuongea jua kali.
Hivyo Chodo una akili kweli? Mwenzi wote jua lote kali una taibu.
Nakunywa kidogo tu juisi.
Naenda kumwambia dada. Nenda nyumbani. Yaani tambi ndo zimeishia hapa, sijui maziwa ndo yameishia hapa. Una taibu wewe mwezi. Toka huko.
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedhe.
Mwalimu wangu, hivi unanipenda kweli au unanipotezea tu muda wangu?
Happy, hivi mimi nitakuwa mwanaume mjinga kiasi gani nikupotezee binti mrembo mzuri kama wewe? Alafu kuna kitu hujajua tu. Unajua wewe ndo type yangu. Hivi ndo vitu ambavyo mimi napenda. Tazama mtoto ulivyokuwa na umbo zuri. Zunguka kidogo nipe raha. Wow. Happy, wewe ni mtoto mzuri sana. Na nakuahidi kuwa siwezi kukupotezea muda.
Unajua mimi huwa kuna muda nahisi kama unanidanganya vile. Uliniahidi nije kwenye vikoba, alafu utafanya mchakato niweze kupata pesa. Lakini mpaka sasa hujafanya kitu chochote kile.
Subiri subiri mama. Sawa, umeshakula ng'ombe mzima, kamebaki kamkia tu. Afu si unajua mambo yana utaratibu wake.
Niliahidi nitakupa mapenzi ya dhati. Hivyo, fanya haraka niweze kupata hizo pesa, nitatue changamoto zangu. Na kuahidi nitakupa mapenzi ambayo hujawahi kuyapata hupo kabla. Na ukiyapata sidhani kama utakuja kunisahau.
Nani, Happy. Utaniua, utaniua. Wewe mtoto mbona unanichanganya hivi?
Ha, yani hapo hujanionja umeshaanza kuchanganyikiwa. Sasa nikikupa jinsi.
Basi mama. Ah, naomba nikuahidi kitu kimoja. Nakuahidi nitakufanyia mchakato upate mkopo mkubwa kuliko wale wote. Ila kwa sharti moja tu, mimi nitashikilia robo tatu ya mkopo wako.
Sawa, haina shida. Wewe shikilia hizo pesa, mimi nashikilia moyo wako. Naitwa Happy. Ukiniita huzuni ya wengi unakuwa sahihi zaidi. Ukiona napiga magoti nikiwa na machozi, jua ni kazi inafanyika. Ukiona nacheka, nashukuru, jua kuna mtu anahesabu hasara.
Unajua mtoto anajua kucheza na akili yangu. Yaani anawezaje kunichanganya? Afu anavyoonekana huyu ni mjuzi wa mambo. Napaswa nijipange sana. Watoto kama usiku unakutana naye kama umekurupuka, uchelewi kuumbuka. Umenistua. Condom ya nini?
Sikia, nipo kwenye siku zangu za hatari, hivyo siwezi kujiachia kwako moja kwa moja kwa sababu bado sijajiridhisha. Nikijiridhisha utanitumia vile utakavyo.
Sawa. Naomba utumie hii njia. Mimi nawe tutakutana kule chini. Hii yote kwa ajili ya kulinda mahusiano yetu yasiwe bayana kama tulivyozungumza. Na kingine pia ni kunijengea heshima yangu. Na wewe pia unajua kuna watu pia hawapendi mahusiano yetu mimi na wewe. Sawa.
Okay, basi sawa, nimekuelewa. Baadaye.
Sawa. Ana upwilo huyo. Naam. Sawa, nisikilize kwa makini. Nitatumia kile kile cha siku zote. Sawa, mlango wa nyuma huu ndo nitakaotumia. Ila sasa naomba nikuombe kitu kimoja ndugu yangu. Kama kijafanyiwa usafi, naombeni mkifanyie usafi. La sivyo mtanipoteza mteja wenu wa siku zote. Tena ambaye ninalipa zaidi. Sawa, na kingine bwana, heshima. Naombeni kidogo mnilindie macho ya watu kidogo hapa. Yaani kuna heshima yangu naweza nikaishusha bwana. Aya, sawa. Asante sana. Aya, kisafishwe sasa hivi bwana na matumizi nacho. Sawa. Piga vitu.
Mwalimu, nimechoka, nahitaji kupumzika. Tutaendelea kesho.
Feti, embo acha utoto bana. Kwani tumekuja kupumzika hapa? Hapa tumekuja kuenjoy, tumekuja kustarehe. Kila mtu amburudishe mwenzie vile anavyoweza. So unaniambia habari za kupumzika, si ungebaki kwako. Hebu acha mambo yako bwana, mimi sijatosheka.
Mwalimu, kwa hiyo tumekuja kukomoana au kuenjoy? Naomba nipumzike. Kwani hutaki kunielewa? Kesho asubuhi tutaendelea.
Mimi kwenye hili itakuwa ngumu sana kukuelewa. Samahani, kama utahisi na kubaka, utafanyaje kwa? Ndege mjanja kanasa kwenye tundu bovu. Umenisumbua sana leo kiulaini kama kumsukuma mlevi vile. Okay, sasa ngoja nikale chakula kingine nibadilishe ladha usiku huu.
Mrembo. Leo nina bonge la jambo la kuongea na wewe. Unajua Linda, siku ukiwa na furaha kwenye moyo wako, basi unahitaji tu kuzungumza, unajisikia raha kuzungumza, unajisikia raha kuzungumza. Leo ndo nimekuja kwa ajili yako Linda. Unajua nini Linda? Unajua ni mzuri.
Asante. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kesho ni fumbo,
Yaani kwa kitu kinasumbua kweli akili yangu. Kuna mwanaume nampenda. Afu mwanaume ananichanganya yani.
Linda, kwa kuna mwanaume unampenda?
Nampenda tena kutoka moyoni.
Kwa lakini po fresh. Sasa Linda, nisikilize. Mimi sipendi sana kuwa na ukiwa unalia, si ndio? Yaani kadri hivyo unavolia, mimi moyo wangu unaniuma. Natamani nione wewe ukiwa na furaha kila wakati. Na unapoendelea kuwa na furaha, mimi moyo wangu unasikia raha sana. Sipendi nikikuona unalia. Sipendi nikikuona unalia, si ndio? Ndio Linda? Usilie, sawa? Usilie. Basi. Fresh, basi tutaonana baadaye, sawa? Ila usiendelee kulia, sawa Linda? Sawa.
Faiz, hii imeshakuwa ngumu, na njia zote ambazo tumejitahidi kuzifanya zinaonekana zimegonga mwamba, lakini sasa tunahitaji kufanya kitu kwa mara ya mwisho.
Unajua Vani, mimi nimechoka sana. Yaani huku nikija Farida ananichukulia poa. Afu Chudo ndio kwanza ananichezea akili yangu.
Sasa inabidi tufanye kila njia Farida apoteze kazi.
Unamaanisha nini?
kesho ni fumbo. Sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga, wanaonewa dagaa. Maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa. Maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi. Na mambo mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute. Hey, hey. Pesa imenivua utu, thamani wengine nisione. Mwisho haya yote ndo maisha, kama huo tunapita sote wasafiri, tofauti ni vituo. Oh, tajiri, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, nazeeka Kabla ya umri, tajiri mfupi, ndoto zijatimia, tajiri mfupi. Oh, oh, oh. Oh, oh. Tajiri mfupi, haya ndo maisha, maisha. Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga, wanaonewa dagaa, maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa, maisha ni